Tobias Chanji, KTN.
Tukisonga mbele ni kwamba Kenya inashuhudia ongezeko la kutisha la ghasia za kisiasa, huku madai ya wahuni kuvuruga mikutano, kuwashambulia wapinzani na hata maafisa wa polisi yakiripotiwa kutoka Nairobi, Homa Bay, Kisumu na Kisii. Hali hii inaibua swali moja tu, ni nani mwenye jukumu la kuhakikisha usalama wa Kenya? Jukumu hilo liko mikononi mwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Je, anachukua jukumu au anajificha na kukanusha kuwa anaufahamu kuhusu vurugu hizo? Vera Moraa anaripoti.
Hofu na hali ya sintofahamu zimeikumba Kenya kwa miezi kadhaa sasa, wahuni wakiwahangaisha Wakenya jijini Nairobi, Kisumu, mjini Homa Bay, Nyandarua, Nyeri na Kisii. Ripoti za machafuko na ghasia za kisiasa zinaendelea kutoka maeneo mbalimbali nchini, ila waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amezitia masikio nta.
There is no national crisis. Kenya is safe and we must focus. Hii kitu ya saa yote you expect. Mimi naona watu ati, oh, Murkomen has not talked about goons. Has not talked about goons. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons, na polisi washakwambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Siende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number
Akiwa ofisini, Murkomen huwaburudisha wafuasi wake mitandaoni, lakini anapokabiliwa na maswali kuhusu usalama nchini ya uongozi wake, mara nyingi hutoa kucha zake.
Nimepigana na wakora yenye wako na bunduki, ikakuja kina Gachagua, Gachagua muoga, mtu muoga kabisa, mwenye akisikia kitu anaingia chini ya kitanda anauliza Dorcas, ni nani huyo? Ni Murkomen amefika ama?
Bwana Waziri, usichanganye usalama na siasa. Hata maafisa wako wa polisi wanashambuliwa. Kenya inakabiliwa na vurugu, vifo na uharibifu, lakini bado unasema kila kitu kiko salama. Iweje?
If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country.
Lakini jina la katibu mkuu wa usalama wa ndani Raymond Omollo linapotajwa katika madai ya kuhusishwa na kufadhili au kupanga wahuni, Murkomen hufyata ulimi. Ndiposa wakosoaji husema Murkomen anaonekana kuwa mtu duma kuwili. Anataka amani, lakini pia anaahidi kuwalinda maafisa wa polisi, kauli inayozua mjadala kuhusu uwajibikaji wa polisi.
Na wewe ni askari uko na bunduki, hiyo itakuwa ni bure. Fanya kabisa yenye utaweza, tutafanya hiyo kesi ingine baadaye.
Katika serikali zilizopita, wizara hii imeongozwa na viongozi kama George Saitoti na baadaye Joseph Nkaissery. Lakini sasa masuala ya usalama yamefika hadi bungeni. Kamati za bunge zimewaita Inspekta Jenerali wa polisi na naibu wake kutoa majibu kuhusu hali ya usalama nchini. Waziri Murkomen, Wakenya wanaomba usalama, wanataka kuhudhuria mikutano ya kisiasa bila hofu, kusafiri, kufanya kazi na kuishi bila kuogopa kuwa waathiriwa wa ghasia. Vera Moraa, KTN.
Taarifa hiyo yake Vera Moraa inanipa muda wa kupiga tama la maji. Usiende mbali, manake nikirejea katika awamu ya pili nitakuwa na kueleza mbona wakazi eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu wana wasiwasi. Usicheze mbali.